Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala jamii al-anbiya'i wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi nada fatadalla faqana qaba qausaini au adana faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kiongozi wetu Habibullah Rasuli Muhammad alaina wa ala salatu alaihi. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kheri na ametupa nuru katika mambo mbalimbali ambayo mambo yale tumepata kuyajua tangu tulipokuwa tukielimisha katika mada mbalimbali. Tumepata ufunuo mkubwa sana katika maisha yetu na tumepata baraka kubwa katika maisha yetu kwa wale ambao wamesubscribe channel yetu. Kwa hiyo nawe kama bado, basi kuwa miongoni mwa watu ambao wenye kupata faida hizi, ukasubscribe channel yetu ili mradi upate haya tunayoyazungumza na mengineo ambayo utayaona. Ukisubscribe tutaona video zetu zinakuja, kuna mambo mengi sana ya faida ambayo utayopata biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo tuna jambo tunataka tulieleze watu walielewe vizuri, manake jambo hili ndio limekuwa kubwa sana kwa watu ambao wanataka kujua hasa katika maisha. Katika dunia kuna maisha ambayo mtu amepangiwa na Allah subhanahu wa taala na aandae akhira yake. Akifika kaburini kuna mema, kuna mabaya ambayo ameyandaa. Leo nitakwenda kuelezea pete ya Nabii Suleimani bin Daudi alayhi masalam, ambayo watu wanasema ni pete ya utajiri. Sasa hii pete ya utajiri ni pete ya aina gani? Au pete ya utajiri inayozungumzwa na watu ambao wanajimu wale washirikina wanasema kuna pete ya utajiri ya Suleimani bin Daudi ni pete gani? Sasa hawajui nini maana ya khatim Suleimana bin Daudi, pete ya Suleimani bin Daudi hawaielewi. Kwa hiyo mimi na wewe, hebu twende pamoja tuijue hii pete ya utajiri ya Nabii Suleimana bin Daudi ambayo labda kwa watu walivyoifahamu vingine. Kwanza tujue Nabii Suleimani bin Daudi kama tunavyojua ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Allah alimpa utume na akaomba kwa dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba ampe uwezo fulani ambao la yambai li ahadan min khalqi, kwamba hakuna kiumbe mwingine ambaye atakayepewa ile nguvu ambayo ameiomba. Mwenyezi Mungu anasema wasakhar lahu ri'i, tukamrahisishia upepo, tajri bi amri, unafanya kwa amri yake, wa shaitan, na mashaitani vile vile walikuwa wakitii amri ya Suleimani bin Daudi na walikuwa wakifanya kazi kuzama chini ya bahari kumletea malulu, akajenga Baitul Muqaddas. Kwa hiyo ni historia ndefu ya kisa cha Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wa salam, kwamba alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto wa Daudi, ameishi katika mji wa Daudi pale, lakini Allah alimpa uwezo fulani mkubwa wa kuweza kusema na upepo, kusema na majini na viumbe ambao wanyama, na kusudia sauti, kusikia sauti za wanyama, mfano mdudu chungu aliposema kwamba ingieni katika mashimo yenu, Sulemani na jeshi lake wanapita hata wakajaga. Sitaki nielezee historia ya Nabii Sulemani. Nazungumza Nabii Sulemani alikuwa ni tajiri, alikuwa na mali nyingi, alikuwa ni mfalme, ana wake wengi, ana pesa nyingi, alikuwa na mali kabisa, alikuwa akichinja karibu, watu wasema kwa siku moja akichinja karibu ng'ombe 200 300, alikuwa ni tajiri kabisa. Lakini watu washirikina wakatumia pete ya Nabii Sulemana bin Daudi kwamba ni pete ya utajiri, au wakasema alikuwa akivaa pete, pete ile ilikuwa inampa utajiri. Kumbe hawajui hiyo pete aliyokuwa anategemea Nabii Suleiman ni pete ya aina gani. Kwa hiyo twende pamoja ili mradi uijue pete hii. Ukishakuijua pete hii, ukifanya vile ambavyo nitakuelekeza, basi wallahi riksi ya Allah itakufata, au riksi ambayo unaiomba itakufata, kwa sababu utatumia khatam Suleimana bin Daudi, hiyo pete ya Nabii Suleimana bin Daudi alayhi salatu wasalam. Lakini ni pete aina gani? Sijakueleza pete aina gani hapo, nimekuacha wazi ili mradi ujue, twende pamoja, ili mradi ujue pete ya utajiri ya Nabii Suleiman ni pete gani, au alifanya nini mpaka akawa vile. Neema alimpa Allah, lakini je, kuna mambo mengine hapa labda aliyafanya? Alikwenda kwa sonara akachonga pete, pete ya utajiri labda? Nitakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa min arruya, imepokewa anna Subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lamma sakhara aljinni li Suleiman bin Daud alayhi salam nada aljalil, alipotoa amri Allah kuwaambia majini, kumwambia Jibril. Ina jambo la kwanza Mwenyezi Mungu alitoa, alimwambia Jibril, alimwambia neno gani? Ayatuha aljinni washayatini ajibu biidhnillahi tabaraka wa taala linabiyyi Suleiman alayhi salam. Jibril amepewa agizo amwambie Nabii Suleiman bin Daud salam na awaambie wale majini na mashetani kwamba watii amri ya Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Fakharajat aljinni, basi hapo majini wakatoka. Na jambo la kwanza kwamba Jibril amekuja kwa Nabii Suleiman akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu amenipa amri niwaamrishe majini na mashetani kwamba wakutii wewe. Fakharajatil jinni, wakatoka majini sawa, washayatin na mashetani, walmuhafadhati min aljabal walakami waladwiya walfadhuti, wakatoka majini maeneo mbalimbali. Kuna walotoka majabalini, kuna walotoka kwenye bahari, kuna walotoka katika juu ya anga, kuna walotoka sehemu mbalimbali. Yani majini wametoka sasa, wanakwenda kutii amri ya Jibril ambayo amri ile inamuelekea Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Wal adwiyatu alfadhuti wa hiya taqulu, na hao majini wote au wa mashetani wote hao walisema labbaika labbaika, tusabbiquha almalaika sawfa arra'i andama hushra Suleiman taifatu daria, tunakuitikia ewe Jibril, sisi tunakwenda kwa Nabii Suleimani kuweza kufata amri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Suleimani bin Daudi. Ta'iatan, tunakwenda kutii dalila. Wa yu'ammana 40 wa 20 farqatan, na hayo makundi ya umaidhin 420, yalikuwa ni 400, makundi 320, farqatan, makabila tofauti, yani makabila tofauti ya majini pale walikwenda, wanakwenda kusikiliza sasa amri ile ambayo imetolewa na Jibril alayhi salatu wasalam baina yadayhi Suleiman bin Daudi, faja'ala yanzur ila khalaqaha wa ajaib suratiha. Nabii Suleimani walipofika wale majini pale mbele ya kiti chake sasa hicho, akashangaa Nabii Suleimani kuona wale majini jinsi gani walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuja live live kabisa wale majini pale mbele ya kile kikao cha Nabii Suleiman bin Daudi alayhi, akastaajabu sana. Wa hum baidhun, kuna majini walikuwa weupe. Nikisema majini weupe wanajulikana, sawa eh? Wa hum baidhun wa saudun wa safrun wa saqarun wa balaqun ala surati aljalili wal baali. Kuna majini walikuwa weupe, kuna majini walikuwa weusi, kuna majini walikuwa wekundu, kuna majini walikuwa majini wa aina mbalimbali, ambao majini wale walikuja pale kwa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, na walikuwa wana mambo tofauti. Washibaa lahum kharatihi wa adhana wa jawabu qarun wa sajada Suleiman taala. Basi hapo walivyofika pale kwa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, alayhi subhana Suleiman taala waqala, basi Nabii Suleimani akasema dua hii. Yani baada ya kuona ile hadhara imetimia, wale majini wamekuja pale, Nabii Suleimani alisoma dua hii: Allahumma albisni min quwwatika wal haibata ma astati'u an-nadhar ilayhim. E Mwenyezi Mungu, umenipa mtihani mkubwa, siwezi kuwatizama hawa. Na ndio maana tukasema majini ni kiumbe ambacho kwa kawaida ukija ukikiona katika hali ya kawaida lazima uzimie au lazima ukimbie katika hali yake ya kawaida. Ndio maana jini hajionyesha akija kwako anakuja kukutesa tu, atakuja usingizini kwa njia ya punda, atakuja usingizini kwa njia ya ng'ombe, atakuja usingizini kwa njia ya mtu mchawi anakwanga, lakini haji katika njia yako ya kawaida. Sababu Nabii sema leo, Allahumma albisni min quwwatika wal haibati ma astati'u nadhar ilayhim, siwezi kuwaona hawa majini. Nabii sema katika hali hii ya kawaida, wamekuja katika hali ambayo si ya kawaida. Faatahu Jibril, basi Jibril akaja, qala, akasema inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu, fawaqa alayhim min qaumi makanika, hapo amekupa cheo kwamba hapo lazima uone hali itakavyokuwa. Faqala al-khatim, faqama al-khatim, basi pete ikasimama. Sikilizani vizuri, kikao hicho cha mwanzo cha Nabii Suleimani, faqama al-khatim, basi pete ikasimama. Jiulize, pete gani ikamsababisha Nabii Suleimani akawa ana cheo hichi ambacho leo alikitumia au atakitumia katika kuwaamrisha majini na kuwatoa. Faqama al-khatim, basi pete ikasimama. Pete gani? Nisikie vizuri. Idba'u fakharajat al-jinn wa shayatin sajidan, basi ile pete iliposimama pale, Pete iliposimama ya Nabii Suleimani bin Daudi, basi insha Allah wale mashetani wakampa sijda Nabii Suleimani kama kumpa heshima, kwa sababu Nabii Suleimani faqama al-khatim, alisimamisha pete yake. Pete gani? Leo mganga anakuambia pete ya utajiri. Hii ni pete si ya utajiri, lakini ina nguvu za kuweza kuangamiza majini, ina nguvu za kukupa mali, ina nguvu za kukuondoshea mabalaa mbalimbali, kwa sababu ni moja katika risasi adhim sana. Hii ni risasi ambayo nitakutajia, sijaitaja bado pete hiyo, nazungumza tu hiyo pete, sijaitaja bado pete hiyo. Thumma rafaa rasaha, kisha akainua kichwa chake, faqala, akasema ya ibnu Daudi, majini hao, ewe mtoto wa Daudi, inna qad husirna ilaika, sisi tumetumwa kwako, wa amruka laka bitaa, sisi tutakupa yani tuamrishe, tutakutii wewe. Yani wale majini wanamwambia sisi, ewe mtoto wa Daudi, alikuwa na Nabii Daudi mwanawe, tumeamrishwa na Allah kwako, basi tutakutii. Kwa hiyo ina maana hii pete ya Nabii Sulemani imesababisha hata majini waweze kutii. Pete gani? Sijakutajia. Pete ya Sulemani bin Daudi hiyo pete unasema ya utajiri imesababisha wale majini wamtii Sulemani bin Daudi. Faja'ala Suleimani alayhi salam, Nabii Sulemani akajalia yasaluhum an adyanahum, akawauliza kuhusu dini zao. Mashetani wana dini zao, wa qabailuhum, na makabila yao, wa masakinuhum, na maeneo yao, wa taamihim, na vyakula vyao, wa sharabuhum, na vinywaji vyao, wa hum yakhbarunahu, basi wakamueleza. Kwa Nabii Sulemani aliweza kujua jini huyu labda anatumia chakula gani, kwa sababu ndo tayari kishapewa amri ile. Jini huyu anakaa wapi? Jini huyu ni koo gani? Ni kabila gani? Na ndo maana hata mtaalamu wa tiba ambazo tiba za majini lazima ajue makabila ya majini, makabila ya majini ajue kama jini huyu labda anatoka katika koo gani, labda jini huyu labda ana mfano gani, jini mweusi, jini mwembamba, jini mwekundu. Kwa hiyo akaweza kuulizia zile habari, wakaweza kumpa. Tukumbuke hapo alishatumia pete hiyo, pete ya Sulemani bin Daudi alayhi masalam. Yasalu an qala alayhi masalam, basi Sulemani akasema malakum suratakum mukhtalifa wa abwakum aljana wahida, mbona nyinyi mmekuja hapa katika hichi kikao, sawa, hichi kikao sura zenu tofauti na baba yenu mmoja. Hapa kakusudia baba yao ile Ibilisi mwenyewe. Ibilisi mwenyewe ndio chanzo cha majini. Kwa hiyo wamekuja pale sura tofauti, mtu kaja sura ya ng'ombe, mtu kaja sura ya upepo, mtu kaja sura, yani wanamuonesha Nabii Sulemani kwamba ule nguvu zao zile, lakini aliwatuliza kwa pete yake ya Khatim Suleiman bin Daudi. Pete gani? Nitakuja kuonesha hiyo pete ya utajiri. Utajiri utaupata kweli, lakini ukiifata hiyo pete ya Suleiman bin Daudi inavuka. Faqalu, wakasema inna ihtalafna suratna liihtilafi maasina, sisi tumehitilafiana kisura. Majini wanamwambia Sulemani kwa sababu hitilafu yetu maasina, tumemwasi Allah wa taatina. Kwa hiyo baada ya kumwasi Allah li ibilisi waqtalata taa minna ka'afi min dhurriyyati. Kwa hiyo baada ya kuasi sura zikabadilika. Tukumbuke Ibilisi alikuwa peponi akaitwa Aba Sigda. Baada ya kuasi Mungu akamleta duniani. Kwa baada ya kuleta duniani kwa maasi yao, anasema sisi ndio sura zetu zikabadilika. Kuna majini wa punda, kuna majini wa ng'ombe, kuna majini mtu anamuingia mfano wa mguu wa chura, kuna majini mange, kuna majini labda kama upepo. Ina maana walihtilafiana majini wale wa kichawi baada ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walamma radda Allahu ala Suleiman mulkuhu amara ar-ri'i sarsarin hatta hushra ilayhim shayatin ad-dunya faraahum Suleiman alayhi suratun ajibiyya. Basi Mwenyezi Mungu alipotaka Nabii Suleiman aone ule ufalme, basi akawaamrisha wale majini kwa upepo, wakaenda kushoto, wakaenda kulia, pale pale kwenye kile kikao, akawapeleka kushoto, akawapeleka kulia. Faraahum Suleiman, Nabii Suleiman akaona ala suratun ajabiyya, katika sura za ajabu. Minhum man kana wujuhahum ila aftinanihim wayakhrujuhum an-nar. Kuna majini walikuja pale, sura zao ziko chini, lakini wanatoa miale ya moto. Kisikia mtu ana jasho la moto, akaingiwa jini, jasho linamtoka jini, anatembea kwenye mwili, jini anatetemeka kwa sababu ya yule jini moto. Kuna majini aliwaona pale wanatoa moto. Wa minhum, majini wengine, man kana yamshi ala arba, kuna majini walikuwa wakitembea katika miguu minne. Yaani jini ana miguu minne, ile miguu minne imeunganika pamoja, aliona Nabii Suleiman bin Daudi. Wa minhum man kana lahu ra'sani, kuna majini walikuja pale wana vichwa viwili. Yani wana vichwa viwili, jini ana vichwa viwili. Tukumbuke pete ya Suleiman bin Daudi inakuja hiyo vichwa viwili. Wa minhum man kanat ru'usuhum ru'usul aswadi, na kuna majini walikuja pale katika vichwa vyao wana vichwa vya simba. Utasikia mtu mimi na jini simba. Ndiyo, jini simba yupo, alionekana na Suleiman bin Daudi. Majini simba wapo, wanatesa watu. Wa minhum man asa wa abnanihim abadal fil, na kuna majini walikuwa mfano wa tembo, ule ukubwa wao pale.
Si mchezo, kikao kilikuwa kizito, lakini tukumbuke kwamba alitumia pete ya Suleimani bin Daudi kuwatuliza ili kuweza kuona yale mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zile ghaibu za pale ambazo Allah alimletea. Wa minha ru'ya an nabii innahu ajaba an su'ali mimma khuliqa Allah ta'ala alqalbi khalafa barakun wa iblis. Ndio maana Mtume anasema kwamba unapomwona mbwa amekufata katika mazingira ya ajabu usiku, basi hiyo ni moja katika sura ya Iblis alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo suratu Sandari wa Tailu faqala inna anta. Kwa hiyo vile vile sura zikawa zinakuja pale za ajabu. Man saala anhu alkalbu. Kwa hiyo kuna sura za ng'ombe na mambo aina mengine. Thumma marra bihi akhir qabihi shakal, lakini wakapita wale majini tofauti ambao majini wale walikuja katika hali ya aina mbalimbali. Kuna majini walikuwa al-abyadu, kuna majini ad-dasim, kuna majini matrushi, kuna majini al-aqbad, wote ni murrat as-saada. Lakini tujue kwamba hiyo hirzi liamiri ala hadha alwaqa. Nabii Sulemani alitumia pete gani kuweza kuhimili vile vitendo vya pale na alitumia dua gani mbali dua ile kwamba aisome ambayo itasababisha kwamba wale mashetani aweze kuwaona katika hali ya kawaida. Lakini vile vile dua hiyo aliifanya Nabii Sulemani ili mradi kumpa nguvu katika ule ufalme wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka biidhni. Kwa tunakwenda sasa katika lile lengo letu. Pete ambayo nakwenda kukuelezea ni dua. Nisikize vizuri, pete ya Sulemani ni dua ambayo aliisoma Nabii Sulemani pale kama ni kinga kwake juu ya wale majini wasije wakamletea madhara, na aliitumia dua ile katika uhai wake na dua zile katika ufalme wake wa utajiri wake na katika neema zake. Ni dua maalum alikuwa akiomba Nabii Sulemani, ndo ikawa kama kinga kwake. Kwa hiyo mtu akisikia nataka nikupe pete ya utajiri ya Nabii Sulemani, basi huyu akimpa pete ya kumchongeshea atakuwa anamdanganya, hawezi kufanikiwa katika hili. Lakini kuna dua anaweza kumpa, akaifanya dua ile ambayo kaifanya Nabii Sulemani au dua zile mbalimbali, akaweza kusoma dua ile. Kwa hiyo khatam ninayokusudia hapa au khatam inayokusudiwa ni ile dua ambayo alikuwa akitumia Nabii Suleiman alayhi salatu wa ala salam. Dua gani? Wa min dua gani? Na kwenda kuitaja inshallah, ili mradi kwamba kila mtu aweze kuisikia dua hii, na baada ya kuisikia dua hii basi inshallah nitakuelekeza inafanywaje, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie wewe ambaye unateseka na mali, unateseka na pesa, unateseka na mtihani na ushakwenda kwa sonara kuchongesha pete za utajiri nyingi sana, lakini pete zile hazijakusaidia kitu kwa sababu ulidanganywa, lakini hukujua kwamba kuna mambo makubwa sana ambayo mtu anatakiwa ayajue katika maisha yake, kwa sababu Nabii Suleiman hakuwa wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Nabii Suleiman hakukufuru, lakini mashetani ndio waliokufuru. Yuallimuna an-nasa as-sihr, walikuwa wakifanya uchawi. Kwa hiyo uchawi ule ambao wakifanya basi ndio sababu ya kuweza kupata madhara. Jambo la kwanza, Jibril alimfundisha Nabii Sulemani dua kabla ya kumweka katika ule wanja. Ndio hiyo pete ya kwanza. Alimfundisha dua. Dua gani kamfundisha? Dua hii akamwambia, soma dua hii kwanza, iwe kama kinga yako, iwe kama ni pete, iwe kama ni herzi yako ambayo ili kuwakabili hawa majini, na Mwenyezi Mungu akupe zaidi ya kile ambacho alichokupa. Sababu aliomba dua kwamba Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadi, nipe ufalme ambao hutampa mtu mwingine. Kwa Mungu akamjibu dua yake, akampa ufalme wa kusema na wanyama, kusema na majini na mambo mbalimbali, kuamrisha upepo, lakini akampa na utajiri. Kwa hiyo akamwambia Jibril, soma dua hii. Dua gani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanallahu alazim wa bihamdi min ilahin ma aqdar, subhana min qadirin ma a'zamahu, wa subhana min azimin ma ajallahu, wa subhana min jalilin ma amjadahu, wa subhana min majidin ma arfa'ahu, wa subhana min raufin ma a'azzahu, wa subhana min azizin ma akbarahu, wa subhana min kabirin ma aqdarahu, wa subhana min qadimin ma a'lahu, wa subhana min ghalin ma ansahu, wa subhana min saniyin ma abahahu, wa subhana min bahiyin ma anwarahu, wa subhana min munirin ma adhaharahu, wa subhana min dhahirin ma Ma ahfahu wa subhana min khafiyin ma a'lamahu wa subhana min alimin ma akhbarahu wa subhana min khabirin ma akramahu wa subhana min karimin ma altafahu wa subhana min latifin ma absarahu wa subhana min basirin ma asma'ahu wa subhana min sami'in ma ahfadhahu wa subhana min hafidhin ma ablahu wa subhana min maliyin ma ahlahu wa subhana min hadi ma asdaqahu wa subhana min sadiqin ma ahmadahu wa subhana min hamidin ma adhakarahu wa subhana min dhakirin ma ashkarahu wa subhana min shakurin ma awfahu wa subhana min wafiyin ma aghnahu wa subhana min ghaniyin ma a'tahu wa subhana min mu'ti ma awsa'u wa subhana min wasi'i ma ajwadahu wa subhana min jawadin ma afdalahu wa subhana min mufaddil man a'amahu wa subhana min mun'imin ma ansahu wa subhana min qawiyyin ma ahkamahu wa subhana min hakimin ma absatahu wa subhana min basitin ma aqwahu wa subhana min qayyumin ma ahmadahu wa subhana min baqin ma aqrabahu wa subhana min farid ma awjadahu. Ni dua ndefu sana, lakini nimekuonyesha. Kwa hiyo Jibril, ndio maana hii inaitwa duau hirdhi Jibril, dua ambayo ameshuka nayo Jibril kuja pale katika kikao kile akamsomesha Nabii Suleiman, akaisoma dua hii. Lakini hiyo hirzi yenyewe akamwambia hiyo pete ni hii. Pete gani? Akamwambia soma na dua hii ili mradi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya mambo, ili mradi uweze kufanikiwa katika hili jambo na kuweza hawa wakakutii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukafanya vitu mbalimbali. Na mwenye kuitumia pete hii katika mali zake, mwenye kuitumia pete hii katika pesa, mwenye kuitumia pete hii katika kutafuta ile riksi, mwenye kuitumia katika mali zake zikue, biashara zake ziende vizuri, afanikie, basi anaweza kutumia pete hii ya Suleimani bin Daudi katika maelekezo ambayo nitakayompa biidhnillahi tabaraka taala. Ataweza kuitumia katika kheri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pete yake ni hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم إني أسألك يا مدبر الحاربين ويا ملجأ العاصمين ومنتهى آيات السائلين يا مجيب دعوة المضرين يا أرحم الراحمين يا حق المبين إذا كيد المتين يا مضعف المضربين من الظالمين يا من هو أولياء من العذاب المهين يا من يعلم حوائج العينان يا حفظة أفض الجمون وسائر القلوب وما كان ما كان يا رب السماوات والأرضين والملائكة المقربين والأنبياء والمرسلين ورب جبريل الجن والإنس أجمعين يا شاعر لا تعب يا غليبا غير معلوب يا من هو على كل شيء راقب على كل أمر حسيب يا الله يا رباه يا عزيز يا أكمه يا رحيم يا أوله يا قديم يا قديم يا قديم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا منزل الخلق يا قابل الصدق يا فاطر السماوات والأرض يا عباد السماوات والأرض يا ممسك السماوات والأرض يا ذا الجلال العظيم يا ضائر بلا مشافعة يا من كثرة يا بارئ الجسد يا معدد الوذد يا مجري القوت يا منصر العظيم بعد الموت ومنزل الغيث مسبح الصوت وسابق العوض يا رب الآيات والمعجزات يا مضطرم الأنات وآتي ومحاتي يا من يعلق ولا يعلم ويعلم حوائل السائلين يعلم حوائس. اللهم إن مثل الرجاء فضلك المطاع على أبواب هذا الدعاء هذا الاستغاثة لمن استعان منك محبة على سليمان بن داود. Ni dua ndefu, ni dua ndefu kwa Allah, kwa uwezo wa Allah. Dua hii inasomwa kwa uwezo wa Allah kwa mtu ambaye anakuwa ana imani kabisa akaifanya, lakini ina vitu vyake ambavyo unaweza kuviongezea. Tutakuwa sina muda kuvifanya kuvielezea hapa. Hii ndio pete ambayo Nabii Suleimani alikuwa akiitumia katika mambo yake kuomba dua, na dua hii amekuwa mpaka katika ile fimbo yake, fimbo yake alikuwa na fimbo ikaja ikaandikwa Khatam Suleimani bin Daudi, hii ikaandikwa. Sasa mimi sikuandikia hapa, lakini naweza kukuandikia au naweza kukuelekeza nikakupa maandishi yake, sababu yana maandishi yake maalum. Yale maandishi maalum unaweza kunifuata kwa njia ya WhatsApp nikakuelekeza jinsi gani ya kufanya. Kama unataka labda nikufanyie mimi, basi nitakufanyia. Kuna maandishi yake ya Khatam Suleimani bin Daudi, hii pete inaandikwaje. Lakini mnaweza kuchukua, kuna watu wanavaa pete za fedha. Unaweza kuchukua pete ya fedha, pete ya fedha mtu mwanamume anaweza akavaa pete ya fedha ile, hata mwanamke kama anachukua dhahabu, basi kuna vitu vinaweza vikafanywa akapata ufalme huu kwa uwezo wa Allah, inakuwa haina shida, lakini biduni shirikia, isiingizwe na kitu chengine, kwamba ile mbalimbali vikafanywa, labda kuna vitu ambavyo sitakuwa na muda kuvielezea hapa. Tanfaa, vina manufaa makubwa kwa mtu kutumia. Kwa hiyo mtu akiwa anataka labda mali au mambo mengine, akasema mimi nimeambiwa kuna pete ya Suleimani bin Daudi. Pete ya Suleimani bin Daudi ni dua.
Dua kubwa ambayo dua ile inapatikana kwenye vitabu, ipo imeandikwa, lakini waganga na washirikina wanajaribu kuenda kinyume katika haya mambo ya tiba, hawajui, lakini ipo na inafanya kazi. Ikiwa wewe aliamrisha majini na wewe majini watakutii, ukiwa nayo hii majini wanakutii unavo kwamba wewe wanavyokuingia ndani ya mwili, basi ukifanya pete hii wanakutii. Ikiwa una matatizo ya maradhi, ukifanya pete hii hawakuingii. Ikiwa una mali, ukiamrisha mali zako kwa pete ya Suleimani bin Daudi, hizi dua hizi, basi mali zitakaa kwa usalama na wala hazitaingiliwa na chuma ulete. Ikiwa una matatizo, labda umepigwa uchawi, wanakudhuru, ukijifuatia kinga ya Suleimani. Ndio maana kuna kitabu kinaitwa Yasin Suleimani bin Daudi. Yasin Suleimani bin Daudi ipo na inafanyika katika dua hizi. Kwa hiyo ndugu zangu wale mnaofuatilia, lazima tujue kwamba hii pete ya Suleimani bin Daudi ipo na ni dua na inafanya kazi, ila taratibu watu hawazijui, wanakwenda kwengine. Lakini unapotaka kujua ili kuweza kupata hiyo mali, kupata mambo yako mengi, kupata ulinzi wa Allah, kupata hezi kubwa kabisa, ukapata ukafunguka katika mitihani, umefungwa na matatizo, basi inshallah nifate katika njia ya WhatsApp, niambie Sheikh, nimeona basi hiyo pete Suleiman bin Daudi naitaka. Kuna kipindi kuna mtu nilimtengenezea hii pete ya fedha, lakini baada ya kumtengenezea pia nikamwambia, hebu hii pete sikwambia jini, wewe vaa tu kwa uwezo wa Allah, kwa sababu itakusaidia katika mambo kama wewe mwenyewe kama pambo, lakini mimi nitaifanyia dua tu. Basi nikampa akavaa. Kwa hiyo watu wanachokosea kwamba hawajui yale mambo. Hizi tiba zina mambo yake, usizingilie tu kujua kiundani undani, lakini soma vitabu mbalimbali, angalia unaweza kumsaidia mtu vipi. Kwa hiyo inshallah wenye matatizo kama haya ya riksi, ambao washadanganywa sana waganga, washavishwa vitu vingi, washaambiwa utakuwa tajiri sio kwa mambo kadhaa ya kishirikina. Hapana, hizi ni dua tu, lakini zinakuwa hata ukiambiwa khatam Suleimani bin Daudi, pete, usiamini kwamba pete ni ya kuvaa. Pete ni ile khatam, yani ule ufunguo au ile hirzi, ile dua yenyewe au yale mapito ya ile dua yenyewe ya kukusaidia katika utajiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Salum Damba, napatikana Tanzania, Vikindu, Magogo Matatu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, lakini tunasisitiza katika wale ambao mwezi huu wanataka kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali, kuwasaidia ni jambo kheri, kwa hiyo tulifanye, tusaidie watu, tusaidie mayatima, tusaidie watu ambao wajane, ambao futari kwao ni mtihani, hawafanikiwi, wanafunga lakini iftari hawana. Kwa tushikamane, kwa Muislamu, kwa Mkristo, basi inshallah kutoa kwa sababu ya Allah, Mungu atakulipa. Tushikamane katika hili, tuna katika mitaa yetu huko, tuwafuatilie kipindi hichi ndani ya wiki 2 hizi, tuwajue, baada ya kuwajua tuwasaidie kile ambacho tunacho. Wa alaikum salaam, Mungu awabariki, kila la kheri.